Mimi neno la mwisho ni kwamba tu mwanamke ni wewe ambao utataka kuamua uwe nani, uwe lungu la Bwana au lungu la shetani.
Okay.
Ndimi zetu sisi, na mara nyingi sana sio kama labda wanawake eti hatuwezi au kama wanavyosema sijui wanawake wanaweza wakiwezeshwa. Kwani kwenye umbea nani anayekuwezesha mpaka unaenda kupiga porojo kwenye mabaya mabaya? Ni nani ambaye anamfundisha mwanamke jinsi ya kutega mitego ya kuzini?
Najiwezesha.
Unakuta ni hamna ambaye anamwambia ujirembe hivi, sijui kwenye staili za kikaba uvae hivi na hivi. Unakuta hamna mtu ambaye anakuwezesha, unajiwezesha mwenyewe. Basi hata pia katika huku kwa Mungu na kutafuta mambo ya Mungu na mambo mengineyo yote yaliyo mema, kufanya uwe faida katika jamii yako. Ukiamua kuweza wewe mwenyewe kuwa lungu la Bwana au lungu la shetani, basi jua tu kwamba unaweza kuwa chombo cha Mungu kiteule na kitakatifu, kama nilivyo mimi, kama alivyo Pastor MariaMartha, lakini kama vile alivyo mama yangu Salome. Amua wewe unataka kuwa lungu la Bwana au lungu la shetani.
Kwa hiyo mimi ni silaha ya Bwana kupitia maandiko, na siangalii ni nani. Mimi kama silaha nalenga shabaha pale Bwana atanituma, iwe ni wewe una cheo unatisha kama nini, kwa kuwa mimi ni mshale, nitakuingia nihakikishe mapenzi ya Bwana yanasimama na yanatimia.
Jamani, mimi nimekutana na watu wa Mungu hapa. Mtumishi wa Mungu Mchungaji MariaMartha ambaye ni jasiri katika Kristo Yesu na mtoto wa simba sio paka, Modesta Mwailenge. Basi nataka nijue katika kitabu hicho watakachonisomea wao wamejipangaje. Ama mnisomee, sijajua ni kitabu gani watumishi wa Mungu.
Yeremia 51 na ule mstari wa 20. Biblia inasema, wewe u lungu langu na silaha zangu za vita, kwa wewe nitawavunjavunja mataifa, na kwa wewe nitaharibu falme, na kwa wewe nitamvunjavunja farasi na yeye ampandaye, na kwa wewe nitalivunjavunja gari la vita na yeye achukuliwaye ndani yake, na kwa wewe nitawavunjavunja mwanamume na mwanamke, na kwa wewe nitawavunjavunja mzee na mtoto, na kwa wewe nitawavunjavunja kijana na mwanamume na kijana mwanamke, na kwa wewe nitamvunjavunja mchungaji na kundi lake, na kwa wewe nitamvunjavunja mkulima na jozi yake ya ng'ombe, na kwa wewe nitawavunjavunja maliwali na maakida.
Mpaka mchungaji. Inatosha, inatosha maliwali.
Nami
Ehe, kama wanawake nianze na pasta hapa MariaMartha.
Anza kwanza na mimi.
Mimi nataka nianze na wewe na kuomba sana. Kwa wewe atavunja vunja eti mpaka wachungaji. Ehe.
Nami niseme neno hili linamaanisha mimi ni silaha ya Bwana.
Okay.
Bwana atanitumia mimi kwa makusudi yake. Kwa hiyo mtu asinishangae ninapokuwa ninaenda kinyume na vitu vyovyote ambavyo si mapenzi ya Mungu. Yaani kwa mimi Bwana atawakemea wachungaji, kwa mimi Bwana atawakemea waovu, wadada, mabinti. Atavunja vunja yale yote yanayoinuka kupitia mimi. Kwa hiyo mtu asishangae kwamba mimi ninavyofanya hivi nafanya kwa ujasiri gani. Bwana ameshanichagua kama rungu. Kazi ya rungu ni kupiga, kazi ya silaha ni kujeruhi. Kwa hiyo sisi wengine ni visu vya Bwana, ni rungu la Bwana, ni silaha za Bwana. Kazi yetu sisi ni kukatakata, ni kuharibu, lakini kwa makusudi ya Bwana kujitwalia utukufu na kujenga. Kwa chochote kinachochipuka ambacho sio kizuri, Bwana ananijaza nguvu kama silaha yake, na kikatakata ili Bwana apande kilicho kizuri. Kwa hiyo mimi ni silaha ya Bwana kupitia maandiko, na siangalii ni nani. Mimi kama silaha nalenga shabaha pale Bwana atanituma, iwe ni wewe una cheo unatisha kama nini, kwa kuwa mimi ni mshale, nitakuingia nihakikishe mapenzi ya Bwana yanasimama na yanatimia. Hivi ndivyo ninavyolielewa ile andiko.
Niviache nicheke tu hapa, afu nimejikalia chini. Ehe, Modesta.
mimi nikiangalia amemaliza Pastor MariaMartha ni vivyo vivyo, lakini niongeze tu kwa kusema kwamba ni kwa mimi kama lungu la Bwana, ni kupitia mimi inatakiwa niweze kuharibu uovu popote pale ulipo.
Yes.
Na ndio maana amesema kwamba kwa wewe Nitaziharibu falme, nitavunjavunja falme, nitawaharibu maliwali. Na kama lungu ni kweli kabisa, alitasema kwamba labda ili ni lungu limemshukia labda ni rais, kwa hiyo hataumia kwa sababu yeye ni rais. Hapana, silaha yoyote ikimshukia yoyote hiyo itamvunjavunja kwa sababu ni nini? Ni silaha, na yeye ni mwanadamu tu. Na kwa sababu Mungu ndo aliyeishika hilo lungu, Mungu mwenyewe aliyewaumba wote wanaoitwa mheshimiwa, basi yeye aliye mfalme juu ya falme zote, yeye aliye mheshimiwa juu ya waheshimiwa wote, yeye ambaye ndiye ambaye anatoa falme, anagawa falme na tawala na mamlaka kwa yeyote yule anayemtaka, basi yeye akiamua kumshushia yoyote hilo lungu, basi mimi niseme kwamba litamvunja vunja. Haijalishi lungu hilo, silaha ya Mungu iko kwa mtu ambaye anaitwa ni mwanamke au ni mwanaume. Unajua wakati fulani vinywa vyetu hivi, na hasa wanaoitwa kina mama, ndimi zetu waga zinatumika kama silaha kwa ajili ya uchonganishi. Ambao kama kanyoka fulani utachukua maneno huku, utaenda huku.
Soma Mhubiri hapo. Soma Mhubiri 6 au 7 hapo utaona kazi ya mwanamke hiyo. Mwanamke ni shughuli nyingine.
Mhubiri
Mhubiri sura ya 6:26 au 7:26 hapo. 7:26 hapo uisome uione.
7:26.
Wanaita hizi ndo kazi ya mwanamke hiyo.
Nami nimeona lililo uchungu kupita mauti, yaani mwanamke ambaye moyo wake ni mitego na tanzi, na mikono yake ni kama vifungo. Yeye ampendezaye Mungu
Ataponyoka.
ataponyoka, bali mwenye dhambi
Atanasa.
atanaswa na yeye. Mwenye dhambi atanaswa na yeye.
Kwa ulimi wa mwanamke ni shughuli.
Yaani
Yaani unajua mimi kama wanawake, mimi naamini kwamba mwanamke kuna kitu amewekewa kama kitu sio asali, sijui mwiba, kawekewa kitu fulani kibaya sana ambacho akiamua kunyosha ananyosha, akiamua kupotosha anapotosha. Sasa ndo habari hiyo. Ninyi kama wanajeshi wa Mungu, kwa sababu kuna mapingamizi mengi, watawaambia kwamba mnajifanya watakatifu nyie, mnajifanya nyie ndo mnaweza kuliko wote, sijui mnajifanya sijui nini.
lakini hakuna mtu ambaye anapenda kujifanya kuwa mwenye dhambi.
Wanasema ujishushe. Sasa yani chukuliana na uovu wa mtu yeyote yule. Ukikemea ubaya wanakwambia unajiona mtakatifu. Labda Pastor MariaMartha hapo. Haujawahi kutana na lugha hiyo?
Nimekutana nayo, ila kwamba tatizo ni kwamba kiroho, kujifanya kiroho huwa haipo.
Ndio.
Na kama kujifanya mtakatifu basi kila mtu ajifanye tu.
Ajifanye.
Yani ile ni original.
Yaani na wewe ni kahaba, uko sehemu ya kujiuza.
Basi na wewe jaribu ujifanye tuone kama inawezekana. Kwa ukiona mtu anasema ni mtakatifu, ni original, hakuna kujifanya, hiyo hali haijifanyishi.
Okay.
Na hayo mambo tumeyakutana nayo kama dhihaka, lakini hayatuvunji moyo. Ni hali takatifu, ni hali ambayo mtu umeamua. Na ukining'ang'aniza mimi nichukuliane na uovu wako kwa sababu tu ya kigezo kwamba najifanya mtakatifu, haiwezekani, kwa sababu Mungu mwenyewe hawezi kuchukuliana na uovu. Na mimi nimembeba Mungu ambaye ni mtakatifu, basi si mimi aliyeko ndani yangu ndo hataki uovu. Yes. Mwanamke ni mtu ambaye Yesu alimshauri akasema, enyi binti za Yerusalemu, msinilie mimi, jililieni ninyi wenyewe.
Naam.
Unajua mwanamke unapoitwa mwanamke, hebu ni kiumbe ambacho ni cha hatari sana.
Asana.
Kwa hiyo wakati mwingine hebu jitafute kujishusha na kulilia nafsi yako. Mimi huwa naamini kwamba sisi ndo tulikula cream. Tulipokula ile tunda, tulikula cream ya dhambi. That why sisi kama ulivyosema tukiamua kunyoka tunanyoka. Lakini kwa kupotosha tuko vizuri sana.
Oh, no, no, no.
Kwa hiyo mwanamke ni mtu ambaye unatakiwa muda wote wa machozi na kulia ili kusudi tu uonewe huruma ya kukombolewa, kwa sababu muda wote wewe ni chombo cha shetani. Shetani anatutumia sana siku ya leo. Lakini huwa ninamaanisha ile cream ya kwanza tulikula sisi. Sasa kama ni wauaji wa kwanza ni sisi. Wewe huwezi ukala kitu cha kuua alafu unachukua unampelekea mpenzi wako unamwambia kula. Sisi tuna roho mbaya.
Kumbe ni wauaji.
Sana.
Na ndio maana wanaume wanakuwa kama wana revenge juu yetu. Unajua sometimes tu mwanaume unaweza kukaa naye ni bia wako ni mpenzi, lakini akakugeuka tu akakujibu vibaya. Au kama hivyo akikukuta anakuua na kukatakata vipande. Huwa kama wana revenge fulani wakizingatia kwamba yani wewe umekula sumu. Na umegundua umekula sumu, alafu ukaileta sumu kunilazimisha nile. Kwa hiyo naona muuaji wa kwanza huwa ni mwanamke. Kwa sisi wanawake tusijichukulie poa, tuogope sana, tuwe watu wa kulia ili tupone.
Naam.